Sasa hivi vifaa hivi mpaka dakika hii ninayozungumza mimi, yani hakuna mtu mwenye ulemavu yoyote aliyepata msaada au ufadhili au hisani wa kuweza kupewa hivi vifaa vya kujikinga. Sasa hivi kweli kama sisi na sisi tupo katika hatari ya maambukizi kwa kukosekana miongozo ya kuweza kutuongoza sisi watu wenye ulemavu, mimi nasema sisi watu wenye ulemavu tupo katika hatari kubwa sana ya kuathirika kuliko kundi lingine lolote lile ambalo si watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu mkubwa mkubwa tu, hasa katika kipindi hiki ambacho kila ukilala ukiamka idadi ya wagonjwa inaongezeka. Kila ukilala ukiamka idadi ya wagonjwa inaongezeka. Nimshukuru sana Mungu na naendelea kumwomba Mungu na naomba wenzangu pia tuendelee kumwomba Mungu kwamba haya maambukizi yasiwapate watu wenye ulemavu. Lakini huwezi jua. Lakini hili ni ombi langu mimi. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie watu wenye ulemavu kutokana na adha tunayoyapata katika mazingira yetu ya kila siku kutokana na ulemavu wetu, basi ugonjwa huu utuepushilie mbali kabisa ili tuweze kufanya mambo mengine ya kujenga taifa. Lakini sasa la pili ambalo naweza kuzungumzia pia ni kwamba ugonjwa huu umeleta athari ya kiuchumi. Jamani, sio siri. Sasa hivi yale mataifa makubwa duniani G20, G20, kwa taarifa ambazo nimezipata kupitia magazeti, vyombo vya habari, ni kwamba wamesitisha ulipaji wa madeni, ulipaji wa mikopo kwa nchi maskini. Yaani nchi maskini ambazo zimekopa, hii G20 zimewasamehe kwa kipindi hiki kutokulipa madeni, urejeshaji madeni mpaka mwishoni mwa mwaka huu, ili fedha ambazo nchi hizi masikini zingeweza kutumika kwa ajili ya kurejesha hiyo mikopo zisaidie katika mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu. Sasa mimi ombi langu tu ni kwamba najua serikali yetu inatupenda sana watu wenye ulemavu sana tu, lakini ninachokiomba sasa, hizi fedha ni kweli zinaelekezwa katika kupambana na ukimwi, lakini ziguse pia moja kwa moja kwa watu wenye ulemavu. Na mimi niseme tu kwamba imefika wakati sasa serikali yetu kwa dhati kabisa, yani kwa mapenzi mema iliyokuwa nayo kwa watu wenye ulemavu, yani iunde timu ya wataalamu ya kutathmini hali ya uchumi ulivyoporomoka kwa watu wenye ulemavu. Mazingira ya watu wenye ulemavu, hali ya kiuchumi imeporomoka sana. Walioajiriwa, wafanyabiashara, sekta binafsi katika maeneo mbalimbali, yani kwa kweli mapato yao ya kila siku yamepungua sana. Nani atayafidia ili na wao au na sisi kwa ujumla wetu tuweze kuishi maisha mazuri kama watu wengine katika kipindi hiki kigumu? Tunaambiwa kwamba ili unusurike kwa asilimia kubwa, ni vyema kama huna ulazima wa kutoka nyumbani basi usitoke, ubakie nyumbani. Lakini kama una ulazima wa kutoka basi utoke, lakini uchukue tahadhari zote zile ambazo wewe au wataalamu wa afya wanatuambia. Sisi watu wenye ulemavu tuko tayari kukaa majumbani wote, hakuna tatizo. Lakini hivi kama utafutaji wetu wa riziki zetu ni za kila siku, lazima utoke. Unapokaa nyumbani, nani atafidia gharama ambazo wewe mwenye ulemavu unatakiwa uzitekeleze zile? Kwa hiyo kama ni kukaa nyumbani au kama ni kujishughulisha, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, yani natoa rai kwa serikali, natoa rai kwa mashirika, makampuni na taasisi mbalimbali zenye mapenzi mema ya watu wenye ulemavu, basi zifikirie mara mbili mbili. Pamoja na misaada wanayoitoa, tunasikia misaada inatolewa kwamba vitakasa mikono vitapewa sijui daladala, watapewa mantilie na kitu kama hicho. Lakini je, hivi vifaa hivi ni kwa asilimia ngapi? Ni kwa namna gani vinatufikia sisi watu wenye ulemavu? Na kila siku watu wanakufa. Hivi serikali yetu na wafadhili wetu hawaoni kwamba kuna hili kundi maalum? Ni namna gani linavyoweza kunusurika na hii adha ya ugonjwa? Jamani, hali ni mbaya, na kila siku tunaambiwa kweli hali inazidi kuwa mbaya. Sasa kuna hatari kubwa sasa, na sisi watu wenye ulemavu, kama jitihada za makusudi hazitoweza kuchukuliwa, yani basi maambukizi yatatukumba sisi watu wenye ulemavu na tutaathirika mara mbili mara tatu tofauti na watu wengine.